Habari ya kwako ndugu yangu mpenzi mfuatiliaji wa simulizi tamu na za kusisimua. Hii ni sehemu ya 16 ya simulizi inayoitwa Dunga na Madhara ya Uchawi, lakini pia hii ndio sehemu ya mwisho kabisa itakayotufungia dimba na kurasa ya simulizi yetu inayoitwa Dunga na Madhara ya Uchawi. Ndugu zangu wapenzi, tumekuwa tukifuatilia simulizi hii kwa muda kidogo na huu ndio umefika mwisho wake. Tunatakiwa tujifunze mambo mengi yanayoendelea katika simulizi hii, lakini nikwambie tu kitu kimoja. Simulizi itakayofuata baada ya hii ni simulizi inayoitwa Alipendwa na Jini Yakampata Haya. Simulizi hiyo itakuwa ni tamu, itakujia kwa njia ya audio, lakini pia tuko na utaratibu wa tamthilia ambazo zinaanza. Hizi ni za video wala sio simulizi, ambazo pia zitakuwa zikiruka. Nitasema maneno machache, nitakuomba baada ya kumaliza simulizi hii unisikilize kwa makini, nitakwambia maneno machache yatakayokufaa. Katika sehemu ya 15 tuliishia pale ambapo maisha na mwonekano wa hali ya Dunga ilikuwa katika hali ya hatari, kwani maradhi yalianza kumwandama, maradhi ambayo hakujua wapi yametokea. Husna naye kule ujinini naye alianza kuugua kwa kupata maradhi, shida na mitihani mbalimbali. Lakini sababu ya kuumwa kwa Husna ikulitokana na kuwa aliishi ujinini kwa muda mrefu na hakufanyiwa taratibu na mila za kijini. Unajua, ngoja nikwambie ndugu yangu mpenzi mfuatiliaji, ni ukweli kuwa majini wapo, na ni ukweli kuwa majini wanaweza kuishi duniani, na ni ukweli kuwa binadamu wanaweza kuishi wanapoishi majini. Lakini ili jini aishi duniani na aishi kama binadamu, atapaswa kufuata baadhi ya kanuni walizokuwa nazo wanadamu. Na ili binadamu aishi upande wa majini walipo, pia atapaswa kufuata baadhi ya kanuni. Kanuni hizo ndizo ambazo hakuwahi kufanyiwa Husna, na ndio maana baadaye mwili wake ulishindwa kuvumilia hali ya kule ujinini, hatimaye maradhi yakaanza kumkabili. Na moja kwa moja baadhi ya majini walisema kwa kuwa Dunga naye yunaumwa, kama Dunga atapoteza maisha, maana yake hata Husna pia atapoteza maisha. Kiukweli hali ilikuwa mbaya sana kwa upande wa Sumaiya ambaye alimpenda sana Dunga. Alitamani ingelikuwa ni movie aweze kuirewind hatimaye irudi mwanzo. Dunga alijaribu kukumbuka masuala mbalimbali, alijaribu kukumbuka mengi sana. Dunga alimwambia Sumaiya, Sumaiya, tafadhali kuna mahala ninaomba unipeleke, kwa hali yangu iliyokuwa mbaya kiasi hiki, sasa hivi sina msaada wowote, ninaumwa kiasi kibaya, ninahitaji kujua ni kwa nini ninaumwa. Basi Dunga aliomba apelekwe wapi? Apelekwe wilaya Pangani, mahala ambapo anaishi mzee Sakibinda. Dunga alichukuliwa na Sumaiya. Kwa kuwa Sumaiya hakufahamu habari za mzee Sakibinda, basi aliamua kumchukua Dunga na kumpeleka moja kwa moja mpaka kule wilaya Pangani, karibu na pwani kabisa alipoishi mzee Sakibinda. Lakini kwa bahati mbaya walipofika mzee Sakibinda ni muda wa zaidi ya mwaka mmoja na nusu alikuwa tayari amekwisha poteza maisha. Hivyo hawakukuta yoyote ambaye angeliweza kuwajulisha nini ambacho angeweza kusaidika. Dunga baada ya kupata taarifa ya kwamba aliyekuwa mzee Sakibinda na gwiji mganga katika eneo hilo alikwisha poteza maisha muda mrefu uliopita, takribani mwaka mmoja na nusu, alivunja matumaini na kukata tamaa. Alijiona si mtu mwenye kupona. Hivyo basi Sumaiya alibidi kumchukua mume wake ambaye ni Dunga na hatimaye kurudi naye mpaka mjini nyumbani karibu na msikiti wa Mabawa. Baada ya kukaa kwa muda wakijadili namna gani anaweza kupona, ndipo Dunga alitamani kurejea japo ujinini ili kuweza kuangalia nini anaweza kusaidiwa, lakini Dunga hakuwa tena na nguvu ambaye alikuwa nazo mwanzo. Alijaribu kufanya uchawi wake, lakini kwa wakati huu hakuweza. Dunga hakuwa na pawa yoyote ile, ni kama vile ni dawa basi ilikuwa imekwisha expire. Yani Dunga hakuwa na lolote ambalo angeweza kulifanya kwa wakati huo. Alitamani atokee jini upande wa kulia kwake au kushoto kwake ili aweze kumsaidia, lakini hakuna. Zaidi ya hapo, Dunga alianza kusumbuka tena kwa ndoto mbaya na ndoto za vitisho ambazo zilikuwa zikimjia nyakati za usiku na hatimaye akose faida.
Akajikuta ni mwenye kuumwa na kuteseka, siku na miezi ikaanza kukatika, Dunga akiwa anaumwa. Lakini kwa upande wa Husna kule aliko, ambapo na yeye pia alikuwa na mawazo juu ya hali ambayo iliweza kumkuta kwa maumivu makali yalikuwa yakimpata. Ndipo siku moja Jini Ari aliamua kumchukua baada ya majini kusema huyu Husna anaumwa, ili asije kupata matatizo huku ujinini, maana baadhi ya majini wanaweza kumtumia Husna kama chakula, hivyo arudishwe duniani. Jini Ari hakuwa na jinsi kwa utawala na nguvu za familia yake. Aliambiwa ya kuwa kwa kawaida ni vigumu sana jini kuishi na mwanadamu. Ni vigumu sana jini kuishi na mwanadamu, na ieleweke ya kuwa kwa upande wa majini basi sisi ni rahisi, ni vema kweli jini wa kiume kwenda kuishi na mwanamke wa kibinadamu, lakini kuwa naye kule kule, sio huku na sio kumleta huku. Binadamu hakupaswa kuishi huko, hivyo mchukue mrejeshe duniani. Jini Ari akauliza, nitampeleka wapi? Akaambiwa mpeleke kwa kina Dunga, pengine huko anaweza pata msaada. Usiku mmoja wakiwa wamepumzika, wakati Sumaiya akiwa macho yake yamekomaa kiasi ya kuwa hakuna tatone la usingizi kwa mawazo, shida na mitihani anayoipitia mume wake ambaye ni Dunga, Sumaiya alistaajabu kwa kuona ukungu mkali na kelele nyingi nje ya nyumba yake. Alipojaribu kung'aa macho vizuri pembeni kidogo ya ukuta katika chumba hicho, ndipo Sumaiya aliweza kumwona Husna ameletwa akiwa amezidiwa. Alipoletwa Husna, haukupita muda, Husna alishtuka na kujikuta yupo duniani. Alirejewa na nguvu zake za kawaida, lakini maskini zilikuwa ni nguvu za muda mfupi sana. Palipokucha asubuhi, ndipo Husna akaanza kuelezea shida ambazo anazipitia, maradhi yanayomwendama, lakini akakuta Dunga naye ni mara mbili yake zaidi ya kile kilichokuwa kinamkabili. Wakati wakizidi kuongea, mara ghafla Husna aliashiria kama mtu anebanwa na pumzi. Alipokwenda Sumaiya kwenda kumshika na kumsaidia kumuuliza nini kimekukuta, ndipo Husna alipopoteza maisha mikononi mwa Sumaiya. Husna baada ya kupoteza maisha hapakuwa na jinsi, hakuwa na ndugu mwingine isipokuwa kina Sumaiya. Ilibidi kuweza kufanya mazishi. Wakati Sumaiya akiwa na majonzi juu ya maradhi na matatizo ya mume wake, basi walilazimika kufanya mazishi siku inayofuata ya kumzika Husna. Baada ya mazishi ya Husna, ilikuwa ni siku ambayo Dunga alikuwa amezidiwa na maradhi mengi. Dunga siku hiyo alijikokota vizuri, akaweza kukaa mahala akiwa anapigwa na upepo nje ya nyumba yake. Akamwita Sumaiya kisha akamwambia, Sumaiya, unaweza kuniambia kwa ufupi maisha yako toka kuzaliwa kwako mpaka hapo ulipofikia? Sumaiya akamwambia, ninawezaje kukwambia hali ya kuwa wewe unafahamu kila kitu? Maana wewe ndio ulionichukua na kunipeleka ujinini. Dunga akamwambia, hapana, nina maana ya kukuuliza, tafadhali naomba niambie. Sumaiya akasema, nilizaliwa katika familia ya kimaskini sana, nikaishi pamoja na wazazi wangu, lakini majirani baadhi wakawa wananitumia kiuchawi, nikatumikishwa kiuchawi. Mwisho wakati wa kujitambua nikiwa na umri wa miaka 12, nilitamani kuacha uchawi, maana ilifika wakati nilijielewa kwamba mimi ninatumikishwa kichawi. Kipindi kile na wewe ndio ulikuwa mchawi, uliamua kuniokoa mimi na kunipeleka ujinini. Kikweli niliishi katika ukoo za majini, nilifurahia maisha yale kwa kuwa kwanza ilikuwa ni maisha ya uhuru, natembea ninakwenda mahala ninapotaka. Nilifadhiliwa na mzee Shamhush na hatimaye kupewa jina la Sumaiya kutoka kwa mwana Hamisi. Nikafurahia hatimaye kupewa mamlaka kwa miliki majini wa Sumaiyan. Niliishi maisha ya kimalkia na kuona ni maisha yenye furaha, ni maisha ambayo nayatamani hata sasa tungelikuwa kule. Baada ya hapo ndipo nilipokuja kukupata wewe kwa mara nyingine. Baada ya kufariki kwa mzee Shamhush ndipo tulipofanya maamuzi ya kurudi duniani na kuja kuishi. Nikajikuta ninatamani sasa kuishi maisha ya duniani, japo ni machungu, yana tabu, shida na mitihani yake. Dunga akamwambia Sumaiya, katika maisha yako usije kutamani kuweka muamala na majini.
Sumaiya akamuuliza, unamaanisha nini? Akamwambia, siku zote majini ni viumbe wenye shari na majini hawa ni viumbe wenye kubadilika. Ni ukweli kuwa wako majini wema ambao hufanya mema na kufanya ibada, kwa sababu wako majini waliomwasi Mungu na wako majini wanaomcha Mungu. Majini wanaomcha Mungu wanaofanya ibada daima hawaonekani mbele ya macho ya mwanadamu, wala hawaingii katika mwili wa mwanadamu, wala hawaweki miamala mibovu na wanadamu. Wao huishi kivyao kwa kumwabudu Mungu wao na kumwomba msamaha kwa yale makosa ambayo wao huyafanya. Hawezi kuonekana hata mara moja akileta madhara kwa binadamu. Hivyo majini wema hivyo ndivyo yanavyokuwa. Ila majini wote tunaweka nao miamala yetu, tunayofanya nao makubaliano kwa sababu ya mahitaji mbalimbali katika dunia, aidha sisi kwenda kwao au wao kuja kwetu, wote 99% ni mashetani ambao hata kama wakiwa na nia nzuri mwanzoni, mwisho wake utakuwa ni mbaya. Sumaiya, mimi mateso yangu yanasababishwa na mapenzi yangu dhidi ya Husna. Nilimpenda Husna na kisha nikaamini kwa njia yoyote ninapaswa kumpenda Husna, lakini sikufikiri kwamba Mungu alinijalia kadari yake mimi ningelikuja kuishi na wewe na nikakupenda hivi. Sikujua kama mapenzi yangu yalikuwa yameandikwa kwako Sumaiya. Nililazimisha kuwa na Husna kwa njia za kichawi, nikafanya kafara zilizomshirikisha Mungu na hatimaye kuyafanya mauaji ya mama yangu kwa mikono yangu, tena kwa laana mbaya, pamoja na mfanyakazi wa mama yangu. Nilikubali kuharibu mwili wangu kwa kuingiliwa na jini kinyume na maumbile, na yote ili niweze kupata uchawi na milki ya baadhi ya majini. Nilifanikiwa hivyo, lakini Sumaiya, leo hii mimi ninateseka kwa sababu yale mambo yote niliyoyafanya kipindi cha nyuma yamebadilika na kuwa ugonjwa katika maisha yangu. Hapa nimejifunza na kupata maonyo ya kuwa ni kweli kabisa hauwezi kuweka muamala na majini hata kama wakakunufaisha kiasi gani, lakini siku zote mwisho wake huja kuwa ni mwisho mbaya. Sumaiya, leo mwili wangu nateketea nikiwa ninajiona. Mwili wangu umekufa ganzi kila mahala. Maradhi niliyoyapata sidhani kama kuna tabibu anaweza kutokea na kunitibu isipokuwa Mungu peke yake, naye apende kwa rehema zake. Sumaiya, waelimishe na watoto wako na hata huyo aliyoko tumboni mwako, maana najua sasa wewe ni mjamzito. Utakapojifungua kwa uwezo wa Mungu, mkumbushe mwanao ambaye ni mwanangu. Kama nitakuwa hai nitamkumbusha, kama nitakuwa nimepoteza maisha, Sumaiya, mkumbushe na umwambie asije thubutu kuweka miamala na majini, asije kupenda kuweka ushirikiano wote na majini. Hata biashara ikiwa ngumu kiasi gani, asitamani msaada wa majini. Hata akiwa anachukiwa na watu na anahitaji kupendwa, asihitaji msaada wa majini. Hata akiwa anahitaji ufalme wa sehemu yoyote na utawala, asihitaji usaidizi wa majini, kwa sababu majini wakiwa wema kwako sasa hivi umeficha nia mbaya na dhahiri kabisa walioificha katika nafsi zao, ambapo baadaye inaweza kuletea shida. Aliyazungumza maneno hayo kwa uchungu sana Bwana Dunga, na haikupita muda Dunga aliweza kupoteza maisha kwa madhara ya uchawi uliokuwa umemkabili yeye mwenyewe. Sumaiya alilia, lakini nini ambacho angelikifanya? Sumaiya alisogea karibu na sehemu paliokuwa na mswala na kupiga magoti, hatimaye kusujudu, na kisha akamwambia Mwenyezi Mungu, E Mola wangu, ninakuomba uniepushe mimi pamoja na kizazi changu na msaada dhidi ya majini, hata manufaa yao siyataki. Ninaomba ukikinge kiwiliwili changu na umkinge mtoto wangu aliyoko tumboni, asijedhuriwa na mashaitani, asijedhuriwa na majini, wala kuweka miamala na majini. Baada ya siku chache Sumaiya alikuwa amekwisha fanya mazishi ya Dunga, na historia ya Sumaiya, historia ya Dunga ikabaki katika kichwa cha Sumaiya, akawa akiipata yule ambaye alihitaji kuipata. Ndugu yangu mpenzi mfuatiliaji wa simulizi ya Dunga na madhara ya uchawi, huu ni mwisho wa simulizi yetu inayoitwa Dunga na madhara ya uchawi. Tumejifunza nini?
Tumejifunza ya kuwa kwanza, usilazimishe mapenzi kwa yule asiyekupenda, maana unaweza ukatumia njia zitakazoleta madhara kwako kumlazimisha asiyekupenda akakupenda. Fanya vitu, tumia uwezo wako wa kiakili na mambo mema, busara na hekima kumwonyesha unayempenda kwamba wewe unampenda, na akishindwa kuelewa, mshirikishe Mungu kwa kumuomba, kwa kuswali na kufunga, kumuomba Mwenyezi Mungu akupatie aliyekuwa mzuri kwako, awe ni mke awe ni mume. Tumejifunza ya kuwa ukishajiingiza katika ushirikina japo kwa kiasi kidogo, basi tambua ya kuwa moja kwa moja kutakuwa na tamaa mbeleni na hutoweza kuacha. Usiseme ninajaribu, baada ya muda nitaacha. Hii imekuwa ni kama wizi, unaposema naiba mara moja, basi utarejea mara ya pili na mara ya tatu. Hii imekuwa kama zinaa, unaposema leo nazini mara moja tu, sizini tena, utarudia mara ya pili na mara ya tatu. Hii imekuwa kama tusi, ukisema namtukana huyu situkani tena, utarudia mara ya pili na mara ya tatu. Vile vile ushirikina unapojiingiza hata kwa hatua ya awali, mwisho yatakuletea madhara makubwa. Mwisho kabisa, ndugu yangu, hadithi imefunga kwa kutuonyesha namna Sumaya, namna Husna alivyoyapata madhara ya ujinini, na hii ni kwa sababu hakufikiri mara mbili madhara yake yangemkuta, naye akaingiwa na tamaa ya kuishi na kutaka kulipiza kisasi na kukubali majini kutawala maisha yake. Lakini pia ikafunga hadithi kwa kumwonyesha Dunga namna alivyoweza kupata madhara ya mashaitani na mwili wake kuvurugika, hatimaye kupoteza maisha kutokana na yale mambo, na mengine imekuwa ni laana kutokana na ushirikina aliyokuwa ameufanya. Hadithi kamaliza kwa kumwonyesha Husna ambaye ameamua kumrejea Mungu na kuamua kuachana na mambo ya kishirikina na kurejea katika ibada, na pengine ibada pekee ya kipindi kifupi alikuwa akiifanya Sumaya ndio iliweza kumuokoa. Na mimi nakwambia ndugu yangu mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yangu ya Jitihada TV, badilika sasa. Huenda muda huu mfupi wa sala zako za leo na za kesho zikakuokoa katika madhila, shida na mitihani ambayo ingelikukabili baadaye. Ikiwa huu ndio mwisho wa simulizi ya Dunga na Madhara ya Uchawi, naomba nikwambie inayofuata ni simulizi ya Alipendwa na Jini Akampata Haya, inayomhusu kijana Jamal. Lakini pia sambamba tutakuwa na tamthilia mpya ya video ambayo tamthilia hii inaitwa Tabu ya Jini Sunaina. Tabu ya Jini Sunaina ni tamthilia iliyomwonyesha kijana Hudhud ambaye yeye aliweza kupendwa na jini. Je, sababu za Hudhud kupendwa na jini ni zipi? Na jini Sunaina mwanzo wake ulikuwaje? Yepi alikuwa maisha? Anatokea Rian kaka yake na Sunaina na kuchukia mahusiano yaliyojengwa baina ya Hudhud pamoja na Sunaina. Nini kitakachoendelea? Basi tamthilia hiyo itakuwa ikiruka kila mara, usiache kuifuatilia. Na simulizi ya Aliyependwa na Jini Yakampata Haya pia itakuwa ikiruka kwa wakati, msijali, hilo litazingatiwa. Naomba nimalize clip yangu hii kwa kujibu baadhi ya maswali. Baadhi ya watu wamejaribu kunilaumu mimi kwa sababu tu nimeonesha kubadilika, yani nimekuwa nikisimulia simulizi, lakini pia nimekuwa nikileta klipu za dua, lakini pia leo nimeonekana nikiwa nimecheza filamu au nimeigiza sini ambayo inahusu masuala ya majini. Wengine wakanilaumu na kuona mimi nimepoteza mwelekeo kwa kuwa nimeacha kuzungumzia masuala ya dua na kuingia katika filamu. Naomba ifahamike ndugu zangu, lengo langu mimi ni kuelimisha jamii. Ninajaribu kuhakikisha ujumbe wangu na wafikiaje watu. Nimetumia njia za dua, ujumbe wangu na wafikia watu kwa njia za dua. Nikitumia simulizi, ujumbe ule ule. Kuna mnaopenda simulizi mtasikiliza, lakini kuna wengine simulizi hawapendi, wao wanatamani kuona video. Basi natumia video zile zile kuweza kufikisha ujumbe. Natumia video zile zile kuweza kufikisha ujumbe maadam ninachunga mipaka, sheria na kanuni za dini yangu. Lakini vile vile kuna wengine wameuliza vipi majini kuwa na majina ya Kiislamu? Naomba nikwambie kitu kimoja, japo nitaandaa klipu maalumu ambayo itakwenda kuyazungumzia haya, lakini ukweli ni kuwa majini wengi hupenda kujipa majina matukufu matukufu, majina ambayo yanahitajika, yanaitika vizuri na majina yenye kupendeza.
Na ndio maana si ajabu kusikia jini alipopanda akasema najiita Jabbar. Kwa nini kajiita Jabbar? Haimaanishi ndio jina lake la asili, bali inamaanisha ya kuwa amejiita Jabbar kwa sababu mwenyewe anaona Jabbar ni neno lenye kuwakilisha mwenye nguvu. Kwa hiyo yeye mumuone ana nguvu. Jini hujiita Sharif ili mumuone kama yeye ni mtukufu. Jini hujiita majina matukufu matukufu na majina ya Kiislamu ili kujitengenezea wema na utakasifu kwao. Na ukweli ni huu usiobadilika, ni lazima tuyatumie majina hayo ambayo wao wanayatumia ili kutengeneza uhalisia wa yale ambayo watu wanakutana nayo. Kwa kuwa ni mara chache jini kumsikia kapanda kisha kwambia mimi naitwa Petro, japo mimi binafsi nimekutana na watu wenye majini walioitwa John, walioitwa Catherine, walioitwa Alex, wapo, lakini si wengi kivile. Tunayatumia uhalisia wa majina yale yale ambayo wao wanayatumia, lakini ukizingatia vizuri katika series zangu, simulizi zangu, majina yale yanabadilika. Majina yale kama huyu ataitwa jina hili, basi uko mwisho tutakwenda kutaja asili yake ni nini. Kwa mfano Sumaya, unaweza sema Sumaya ni jina la Kiislamu. Kwa nini akaitwa Sumaya au majini wakaitwa Sumaya? Sumaya ni jina wanalotumia mwanadamu, lakini kiasili tunapomzungumzia Sumaya tunamzungumzia jini wa kwanza kuumbwa ulimwenguni na Mwenyezi Mungu. Jina lake aliitwa Sumaya, yani Abal Jini, baba wa majini. Kama mtu wa kwanza kuumbwa duniani ni Adam ambaye ni baba yetu Abal Bashar, basi jini wa kwanza kuumbwa duniani aliitwa Sumaya. Kwa hiyo siseme jina la Kiislamu, sema majina yenye tafsiri na majina yenye kupendeza. Mimi naomba nisirefushe clip yangu kwa busara hizi chache zikufae wewe ambaye unahisi kwamba hii itakufaa. Ninachokuomba usiache kusubscribe chini katika channel yangu Jitihada TV, lakini pia kubonyeza alama nyeusi ya kengele tukikuja baada yake. Na kuomba usiache kufuatilia series tam ama tamthilia ambayo imeanza kwa episode ya kwanza inaitwa tamthilia ya Tabu ya Jini Sunaina. Je, nini mwendelezo wake? Usiache kufuatilia series inayoitwa Alipendwa na Jini Yakampata Haya. Kwa maoni na ushauri unahitaji kunifikia, nitafute kwa njia ya WhatsApp. Nambari yangu ni 0672930143 ni nambari yangu ya WhatsApp. Shukran. Jina langu ninaitwa